Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba. Nataka nisome katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12, nianze na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu yatosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Tunaona Paulo anaeleza kwa habari ya hali iliyomkuta, alafu akamsihi Bwana, na jibu la Bwana lilikuwa ni jema sana. Ndilo nalotaka tuliangalie asubuhi ya leo. Majibu ya Mungu yalikuwa ya kwamba neema yake yatosha, neema yake yatosha. Lakini pia ameeleza ya kwamba kwa maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Sasa nataka tuangalie vile ambavyo Mungu huwa anaachilia neema wakati wa udhaifu, na kipindi ambapo mwiba umekushikilia kwenye mwili wako. Tunapoongelea mwiba, tunaongelea iwapo ni hali ngumu, iwapo ni magonjwa, iwapo ni faraka kwenye ndoa, iwapo ni biashara kutokukaa sawa, iwapo ni kukosa amani, vyovyote vile ambavyo si vizuri vinawakilishwa kwa mwiba. Sasa endapo mwiba umekukaa, maandiko yanasema nalipewa mwiba katika mwili, alafu anasema ni mjumbe wa shetani ili anipige. Yamkini shetani amenyanyuka na ule mwiba ameutumia ili kukupiga. Mara utakapoliitia jina la Bwana, maandiko yanasema neema ya Bwana yatosha. Alafu anasema katikati ya uweza, katikati ya hali unayoipitia, uweza wa Mungu huwa unadhihirika. Katikati ya hali ngumu unayoipitia ndipo Mungu huwa anajiheshimisha katikati ya hizo hali. Huwa nyakati Mungu anapitisha hali fulani, anairuhusu ipite ili baadaye muujiza wake utakapotokea, basi mtu mmoja alisifu jina la Bwana. Kwa hiyo unaweza ukawa uko kwenye hali ambayo unaipitia, unaona kama ni mwiba, lakini mbele kuna utukufu wa Bwana. Mungu anataka ajitwalie utukufu kupitia hali unayoipitia. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja afocus, aangalie macho yake amwelekee Bwana, na ajue ya kwamba katikati ya udhaifu ndipo utukufu wa Bwana unapojiinua, na mahali ambapo pana mwiba ndipo mahali Mungu anapoonyesha neema yake. Na ndio maana Paulo alipoomba hali ile imtoke, hali mbaya imtoke, Mungu akamwambia neema yangu yatosha. Halafu anasema na uweza wangu hutimilika katikati ya udhaifu. Kwa hiyo hiyo neema ya Bwana, unapoomba hali hiyo itoke, unapoomba mume wako abadilike, unapoomba biashara yako iamke tena, maandiko yanasema ya kwamba hapo ndipo Mungu anapoonyesha neema. Hapo mahali ambapo pana udhaifu ndipo Mungu anapotaka aonyeshe uweza wake. Hawezi kuonyesha uweza kwenye mahali ambapo tayari pamekaa vizuri. Uweza wa Mungu hawezi kuonekana mahali ambapo tayari pameshakamilika, lakini mahali palipo padhaifu uweza wa Mungu ndio unapodhihirika. Yamkini na wewe leo upo katika hali ya kumwomba Bwana ya kwamba uweza wa Mungu ukamilike ndani ya maisha yako. Basi wewe una uhakika katikati ya udhaifu huo Bwana hatakaa kimya. Katikati ya shida unayoipitia Bwana hatakaa kimya. Mwangalie yeye. Maandiko yanaeleza liitie jina la Bwana naye atatuonekania. Anasema kila aliyeliitia jina la Bwana hatapata fedheha, hata aibika. Maandiko yanasema atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Kwa hiyo nenda kaliitie jina la Bwana mahali ambapo unapitia changamoto, mahali ambapo unaona mwiba umekushikilia. Maandiko yanasema mahali hapo ndipo Bwana anapotaka kujiinua, Bwana anapotaka kujipa sifa katikati ya udhaifu unaopitia. Ni udhaifu gani? Iwe ni magonjwa, Bwana atakuponya tu. Iwe ni hali mbaya ya uchumi, Bwana atakuinua tu. Iwe ni kukata tamaa, Bwana atakutia nguvu tu. Natamani sana ulielewe hili neno la siku ya leo kwamba tunamwangalia Bwana tukiwa katika hali ya kuchomekwa mwiba, yule mjumbe wa shetani ambaye ametumwa kututesa. Tunapokuwa naye ameshikilia mwiba, ameuchomeka kwenye mwili wetu, amechomeka huo mwiba kwenye ndoa, amechomeka huo mwiba kwenye amani yako, mahusiano yako ya ndoa, ameuchomeka mwiba, kwamba kuna mjumbe wa shetani anayetutesa, amechomeka mwiba kwenye kona fulani, kwenye biashara yako amechomeka mwiba, kazini kwako unaweza kukuta amechomeka mwiba, bosi wako ama wanafanya kazi wenzako amekuwa ni changamoto. Kuna namna bosi wako anasimama kinyume na wewe, ni mjumbe wa shetani, ni mwiba huo umechomekwa ili ukutese, ili uhangaike. Mungu anaruhusu muda mwingine mahangaiko kwa mtu ili yule mtu apate kuliitia jina lake Bwana. Kwa kuna nyakati ukitaka uyafupishe mahangaiko na mateso yako, jifunze kuliitia jina la Bwana. Usikae kimya. Kuna wengine ambao huwa wanakaa kimya, wanasema mimi namgoja Bwana. Ni ukweli, kuna hatua za kumgoja Bwana. Lazima uombe. Maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Huwezi ukamgoja Bwana bila kusema haja za moyo wako. Asa njooni tusemezane, asema Bwana. Anasema eleza hoja yako ili upate haki yako. Jieleze, nenda mbele za Bwana. Bwana azijue haja za moyo wako, akutane na haja za moyo wako utakapoliitia jina la Bwana na kumuonyesha mahali ambapo mwiba umekushikilia. Bwana huwa anaenda kujidhihirisha mahali penye udhaifu ili jina lake lipate kutukuzwa. Lengo la Mungu ni jina lake liinuliwe tu, ni jina lake liinuliwe tu. Kuna namna ambapo utukufu wa Mungu unajidhihirisha kwenye udhaifu. Kuna wale watu wakamuuliza Yesu akasema, huyu mtu amezaliwa akiwa kilema. Sasa kama amezaliwa akiwa kilema, sisi tunajua dhambi nyingi, mateso mengi yanatokana na dhambi na magonjwa mengi yanatokana na dhambi. Sasa huyu ni nani aliyetenda dhambi? Ni yeye ama ni wazazi wake? Maanake amezaliwa akiwa kwenye hali hiyo. Ni nani aliyeruhusu changamoto hiyo? Lakini jibu la Yesu lilikuwa limeenda sawa sawa na somo letu la leo. Akasema mambo mengine Mungu huwa anayaruhusu ili apate kujitukuza. Kwa hiyo alivyomnyanyua yule mtu aliyekuwa amepata na ile shida tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Ndio leo tunaisemea hiyo ya kwamba Yesu alimponya mtu aliyekuwa akiumwa, aliyekuwa katika hali ya udhaifu, kilema toka akiwa tumboni mwa mama yake. Vimenyanyuliwa vile ili upate kutukuzwa jina la Bwana. Hata ya kwako unayopitia, hali unayopitia, kuna mahali Bwana ataenda kujitwalia utukufu. Muangalie yeye. Changamoto unayopitia, kuna mahali Mungu anaenda kulibei, jina la Bwana linaenda kubebwa juu juu kupitia hali hiyo ambayo unaipitia, linaenda kuinuliwa jina la Bwana juu sana. Endelea kumwangalia Bwana, endelea kumwangalia Bwana. Mbele yako milima na vilima vitatoa nyimbo, miti ya kondeni itapiga makofi. Jambo hilo litakuwa la kumpa Bwana jina. Pale palipomea mchongoma patamea msonobari, palipomea mbigili patamea muhadesi. Lugha nyingine ni kwamba palipokuwa na ubaya patakuwa na uzuri, palipokuwa na mateso patakuwa na jambo jema. Na maandiko yanasema hilo jambo litakuwa la kumpa Bwana jina. Yaani uponyaji wako lengo ni kumpa Bwana jina. Furaha yako ulipokuwa na mateso lengo ni kumpa Bwana jina. Kwa hiyo ni kila kitu Bwana anakiruhusu kitokee kwa sababu, lakini mwisho unaenda kumpa Bwana jina. Na ndio maana huwa anatoa msisitizo sana kwamba kila unapopokea shukuru. Nenda mbele za Bwana kwa shukrani. Mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Jehova asante. Hiyo ni ujumbe wangu wa siku ya leo, ya kwamba mahali hapo ni mahali ambapo Bwana anaenda kujitwalia utukufu. Sasa tunapoenda kumshukuru Mungu siku ya leo, kumbuka leo ni siku ya Ijumaa. Ni siku ambayo tunaenda mbele za Bwana kumshukuru Bwana kwa matendo makubwa aliyoyatenda. Lakini mwanzo, kabla ya kwenda kushukuru Mungu, alinipa huo ujumbe ambao nilitamani ukufikie leo. Na kuna mtu mmoja Bwana alikuwa akisema naye. Nataka twende mbele za Bwana tukamshukuru Bwana.
Tumwambie Mungu, hata haya tunayoyapitia, najua Bwana unaenda kujipa jina. Katikati ya hali ninayoipitia, najua jina lako Bwana linaenda kutukuzwa. Katika mateso ninayoyapitia, najua jina lako Bwana linaenda kutukuzwa. Nataka mtu mmoja aende mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, amwambie Mungu asante kwa hali ambayo naipitia, kuna namna Bwana jina lako linaenda kutukuzwa. Lakini pia tunaenda tukimshukuru Mungu, tukimwambia Bwana asante kwa ajili ya wiki hii. Hii wiki imekuwa ni ya baraka, imekuwa ni wiki ya neema, imekuwa ni wiki ya mavuno, imekuwa ni wiki ya kukombolewa. Bwana amekuvusha. Kuna mahali Mungu amekuvusha, ulikuwa hauelewi ya kwamba adui alitega mtego, Bwana amekuvusha. Ni wakati wa kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana asante. Mwambie Bwana, hii ni siku yangu ya kukushukuru wewe. Mkononi mwangu nimebeba sadaka ya kukushukuru. Ninakushukuru kwa mema uliyoyatenda ndani ya maisha yangu. Ninasema asante hata kwa yale ambayo yanaendelea ndani ya maisha yangu, hata ule mwiba ambao umechomekwa kwenye maisha yangu. Ninajua lipo jambo la kwenda kukupa wewe Mungu jina. Kuna siku Bwana unaenda kunifungua, yamkini hiyo siku ni leo ninapoachilia hii sadaka ya shukrani. Bwana, kutana na haja ya moyo wangu, chomoa mwiba ulionishikilia maisha yangu, ulioshikilia ndoa yangu, ulioshikilia amani yangu, utamwona Bwana. Nataka tuende mbele za Mungu tumshukuru Mungu. Ukiwa umeishika sadaka yako ya shukrani, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, huwa tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Tunamwambia Mungu, kama si wewe kwa upande wetu, Israeli na aseme leo. Kama sio uliyetupigania siku wiki nzima hii, Bwana umekuwa pamoja nasi, umetutetea, umetulinda na ajali zote, umetulinda na magonjwa yote, umetuepusha na vifo vyote. Bwana tunasema asante. Tunataka tuende mbele za Mungu tumshukuru Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo, lakini pia tunaenda mbele za Bwana kumshukuru kwa ajili ya wiki nzima. Leo ni Ijumaa, tumemwona yeye, na katika wiki yote hii tunayo sababu ya kusema asante. Sasa kama wewe mwenzangu umetendewa, umeshuhudia, endelea kusema yale ambayo Bwana ameyasema. Na wewe mwenzangu ambaye hujatendewa, endelea kumshukuru Bwana. Katika kila hali lazima tumshukuru Mungu. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Tunaenda mbele za Bwana tukimwambia Bwana asante. Uko tayari? Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako liloliachilia siku ya leo. Asante kwa ajili ya kibali ambacho Bwana umekitupa. Lakini nakushukuru Mungu aliye hai kwa neno la leo. Kuna namna Mungu umetuponya, umetujenga kwamba tukuangalie wewe, na katikati ya dhoruba wewe ndio unapoonekana, katikati ya uhitaji utukufu wako ndio unapodhihirika. Baba, tunakuja mbele zako tukisema asante. Asante pia kwa ajili ya wiki nzima. Mungu umekuwa pamoja nasi wiki nzima, umetupigania, umetuepusha na yote, umetulinda, umetukinga na ajali zote, umetuepusha na magonjwa, umetuepusha na mauti, umetulinda Bwana, umetupa amani. Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa shukrani kwa mambo makubwa na ya ajabu uliyoachilia ndani ya wiki hii. Tunakuja mbele zako kwa shukrani kwa vile vitu vikubwa ambavyo umeviachilia ndani ya wiki hii. Mungu aliye hai, tulivyoviona na ambavyo hatujaviona, tunasema asante. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa matendo yako makuu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu, e Bwana. Ukaziangalia sadaka zetu tunazoziachilia, sadaka kwa ajili ya kuikamilisha ibada yetu ya leo, sadaka kwa ajili ya shukrani kwa ajili ya wiki nzima hii, e Bwana. Unapoiangalia sadaka uitakabali Bwana, uipokee, ifanyike manukato katika kiti chako cha enzi Bwana, ukaachilie majibu na uhitaji wetu Mungu aliye hai, ukaachilie majibu katikati ya mwiba wetu e Bwana, ukauchomoe ule mwiba kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na jina lako lipate kuinuliwa sana kupitia kutukomboa kwetu. Baba, asante kwa vile ambavyo uko pamoja nasi. Zipokee sadaka hizi Bwana na kuzitakabali, na ziwe manukato kwako na katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu zikaweke ukumbusho. Umesema anayekushukuru ndiye anayekutukuza. Baba, tumekuja mbele za uso wako kukutukuza kwa njia ya shukrani. Mungu aliye hai, asante, maana umesema anayeshukuru anautengeneza mwenendo wake wa baadaye. Baba, tumekuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, tumezibeba sadaka kwa ajili ya yale uliyotenda na kwa ajili ya kutengeneza mwenendo wa baadaye. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Mungu wangu akubariki. Shika sadaka yako njema sasa kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki ya leo, lakini na pia kuikamilisha ibada ya leo.
Unaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwa 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.